Tungependa kuelezea tukio ambalo ni la kusikitisha ambalo limetokea eneo karibu na duka ama ndani ya duka lililoko katika eneo la kanisa. Lakini cha kuleta mafanikio zaidi, aliyefanya mauaji hayo aliyafanya mnamo tarehe 8 mwezi wa pili na tarehe 10 tumeweza kumkamata mtu huyu. Aliyefanya mauaji haya anaitwa Daniel Filipo Mwilango. Huyu ni mtumishi wa pale pale kanisani, na aliyeuawa naye huyu anaitwa Nixon. Nixon ni mtumishi ambaye alikuwa anahusika na mambo ya miradi kama duka, na siku ya mauaji ilivyotokea ni kwamba huyu Daniel aliweza kuwasiliana na huyu Nixon na wakaenda maeneo ya dukani kwa ajili ya taratibu za makabidhiano. Lakini cha ajabu ni kwamba kulitokea sintofahamu. Huyu Daniel ambaye alikuwa anatakiwa kumkabidhi huyu mwenzake Nixon, cha ajabu kilichofanyika ni kwamba yule Daniel alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kumfanyia uhalifu mwenzake, na uhalifu uliofanyika ni kwamba aliweza kutumia chuma kizito kumpiga mwenzake eneo la kisogoni na kumsababisha kupoteza fahamu, na alimuongezea chuma kingine tena, pigo la pili, na ili pigo la pili kwa masikitiko makubwa kabisa lilimsababishia huyu Nixon kufariki, na alifariki. Chuma kilichotumika ni hiki hapa. Hiki ni chuma ambacho kilitumika kumpiga marehemu ambaye sasa hivi amefariki, kilimpiga eneo la kisogoni. Baada ya kumpiga na alipoteza maisha, alichokifanya huyu Daniel, aliamua kutumia panga katika kuutenganisha mwili. Panga hilo alilotumia ni hili hapa linaloonekana, na bado mpaka sasa hivi lina damu. Hili panga alitumia katika kutenganisha kiwiliwili. Alitenganisha kiwiliwili, kichwa na kifua kilikuwa sehemu yake, na kiuno na miguu kilikuwa sehemu yake.